Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi alladhi khalaqana wa awjadana wa ja'alana minal muslimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah Rabbul Alamin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu fihi an-nasu lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahumma inna na'udhu birahmatika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri, rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Na darsa letu linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 97. Aya ya 97, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala inayosema fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, akizungumzia Subhanahu wa Ta'ala Al-Kaaba, akiitaja kuwa ndiyo nyumba ya mwanzo iliyowekwa na Allah Tabaraka wa Taala kwa ajili ya watu kutekeleza ibada katika mgongo wa ardhi. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim. Ziko alama za waziwazi. Miongoni mwa alama hizo za sharafu ya jengo hili ni makamu Ibrahim. Wa man dakhalahu, na atakayeingia katika nyumba hii au katika eneo hili la Al-Haram, kana amina, anakuwa yuko katika amani. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ana Mwenyezi Mungu wajibu aliyoufaradhishwa kwa wanadamu, anao wajibu huo aliyoufaradhisha Allah kwa wanadamu Wale watakaokuwa na uwezo wa kwenda kutekeleza fardhi ya hija aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kafara, na atakayepinga wajibu wa safari hii, uwezo anao akaona haina umuhimu, bali ni katika safari zenye kutia hasara, akaamua asiitekeleze ibada hii hali ya kuwa uwezo anao, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu ni aghnal aghniyai, ni tajiri, ni mkwasi na si muhitaji wa ibada ya mtu yoyote, bali mtu yoyote atakayetekeleza amri za Allah kwa kutekeleza ibada mbalimbali aelewe kwamba faida ya ibada hizo itamrejelea yeye mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu hapungukiwi hata kama viumbe wote watakataa kutekeleza amri za Allah, yeye hapungukiwi katika sharafu na utukufu wake, hata tone linalochukuliwa na sindano baada ya kutoswa katika maji. Sasa tukiendelea, aya zinarudi kutufahamisha ubaya na ukorofi wa ahlul kitab na haswa Mayahudi. Subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo msemaji mkuu wa ummati lislamia wa ummati Muhammad, anaamrishwa na Mola wetu subhanahu wa ta'ala, anamwambia kul, sema Muhammad, kul, sema Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini, kwa jambo gani? Lima takfuruna, kwa sababu gani, kwa jambo gani mpaka wamkawa munazipinga biayati llahi, mukawa munazipinga aya za Mwenyezi Mungu. Lima takfuruna biayati llahi, kwa nini munazipinga, munazikataa, mnazikufuru aya za Mwenyezi Mungu? Wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahidun ala ma ta'malun, anashuhudia, anayaona yote mnayoyafanya. Kwa nini mnafanya hivyo? Tayib, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam awambie ahlul kitabi nafasi hii, kwa kuwa leo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatunaye katika uhalisia wa maisha ya kawaida. Nafasi hii wanaambiwa wana wazuoni ambao wao ndio warathatul anbiyai, warithi wa mitume, wanatakiwa wanyanyue midomo yao wana wazuoni kuambia ahlul kitabi, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini mnazikufuru? Kwa nini mnaziendea kinyume? Kwa nini hamziamini dalili za Allah tabaraka wa taala zinazothibitisha juu ya tauhidi yake, zinazothibitisha juu ya ukweli wa mtume wake Muhammad, zinazothibitisha juu ya ukweli wa Qur'ani, aya ambazo, dalili ambazo nyinyi munazo katika vitabu vyenu. Lima, kwa sababu gani Kwa faida gani? Takfuruna biayati llahi, na ayati llahi imekuja kwa jamu, maana yake dalili hizo za Mwenyezi Mungu ziko nyingi sana, hazijifichi. Lima takfuruna biayati llahi, ay lima tajhaduna bilquran, kwa nini munaikanusha Quran? Kwa nini munaipinga Quran? Almunazzal, Qurani iliyoteremshwa ala Muhammadin, aliyoteremshiwa Muhammadi, maa qiyami dalaili, pamoja na kwamba dalili ziko wazi, walbarahini, na hoja ziko wazi, ala sidiqihi, juu ya ukweli wa Qur'ani. Inakuwaje munaikataa Qur'ani? Hili ni suala ambalo waulizwe ahlul kitabi na sisi Waislamu ambao kimsingi wao wanaijua Qur'ani hata kabla yetu sisi. Wao wanamjua Mtume Muhammad hata kabla yetu sisi. Wao wanajua suala la kupelekwa mitume hata kabla yetu sisi. Sasa wao waliopewa mitume mwanzo, wao waliopewa vitabu mwanzo, wao waliopewa dalili mbalimbali kupitia mitume wao, wao ndio wamekuwa wa kwanza kuikataa Qur'ani. Suala ndio wanaulizwa, Mtume anatakiwa awaulize Waislamu, tunatakiwa tuwaulize ahlul kitab, lima takfuruna biayati llahi, hasa kwa nini? Kwa faida ya nani mpaka mkawa nyinyi munazikataa dalili za Mwenyezi Mungu? Aitajhaduna bilqurani almunazzali ala Muhammadin maa qiyami ad-dalaili, dalili zimesimama ziko wazi, walbarahini, na hoja zimesimama ziko wazi, ala sidiqihi, juu ya ukweli wa Qur'an. Wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu, wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu, shahidun, yeye anashuhudia, yeye anaona, yeye anajua, ala ma taamalun, juu ya yale yote mnayoyafanya, mikakati yenu michafu, mbinu zenu mbaya dhidi ya mtume wa Qur'an, dhidi ya mtume wa Uislamu. Allah tabaraka wa taala mikakati hiyo anaijua, hamuingiwi na hofu. Maana lau mungelikuwa munafanya mikakati, yule aliyemtuma huyo Muhammad ikawa hajui, angalau mungelikuwa muna salama. Lakini huyu aliyempeleka Muhammad kuwa ni mjumbe wake, shahidun, yeye anashuhudia, yeye anafahamu, yeye anaona, ala ma tafalun, juu ya yale yote mnayoyafanya, juu ya yote mnayoyafanya. Ay muttali'un ala jamii a'malikum, anayaona matendo yenu yote. Fayujazikum alaiha, eleweni Mwenyezi Mungu atakuja awalipe kwa hayo mnayoyafanya, kwa sababu anayajua, kwa sababu anayaona. Kwa hivyo Allah atakuja awalipe kwa hayo mnayoyafanya. Aya mnasaba wake unazungumza na ahlul kitab, lakini maana ya aya hii inakusanya umumi kwamba mtu yoyote anayefanya lolote aelewe Allah tabaraka wa taala analijua hilo analolifanya, anamuona hilo analolifanya, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mujibu wa hilo alilolifanya.
Na hapa Mwenyezi Mungu amesema wallahu shahidun ala ma ta'malun. Mungu hatizami maneno yako, Mungu anatizama nini umefanya. Maneno mengi yanasemwa, lakini matendo Mwenyezi Mungu ndiyo anayoyazingatia. Innal insana lafi khusri, anaapa Allah kwamba mwanadamu yu katika hasara. Illa alladhina amanu, imani matendo, alafu waamilu salihati, amalu salihati matendo, sawa eh? Tayib, kwa hivyo anaangalia hivyo. Imekuja katika suratu Ali Imrani hii pia, subhanahu wa ta'ala anazungumza, ya ahlal kitabi lima takfuruna biayati llahi wa antum tashhadun, hali ya kuwa nyinyi ni mashahidi kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah. Tumeisoma aya hiyo ikiwa ni aya ya 70. Subhanahu wa ta'ala anawauliza ahlul kitabi, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, lima takfuruna, kwa nini munapinga biayati llahi, kuzipinga aya za Mwenyezi Mungu, wa antum, ili hali nyinyi tashhaduna, nyinyi ni mashahidi kwamba Qur'ani sio maneno ya kibinadamu. Mnajua kabisa Qur'ani kalamullahi al-azaliyu. Mnajua kabisa Muhammad sio kahin, Muhammad sio kadhab, bali Muhammad khatamul anbiyai wal mursalin. Hili mnalijua. Sasa lima takfuruna, ukafiri wa nini? Upinzani wa nini? Kwenda kinyume na aya zake Mungu kuna faida gani? Aya zikaendelea ya 71 akasema, ya ahlal kitabi lima talbisuna alhaqa, kwa nini munawadanganya watu kwa kuichukua haki mukaichanganyisha bilbatil, wataktumuna alhaqa, alafu mukauficha ukweli, wa antum taalamun, hali ya kuwa nyinyi munajua tunachokifanya sicho, bali ukweli anao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aya hizi kwa upande mmoja Waislamu zinawafahamisha Mayahudi kwa nini hamuitaki kuiamini Qur'ani, lakini upande wa pili Mwenyezi Mungu anatutaka tuendelee kuwa na msimamo wa kuiamini Qur'ani, kwa sababu Mayahudi wanaijua na wanaikubali, Manaswara wanaijua na wanaikubali, walichokuwa nacho ni inadi. Sawa? Kwa hivyo sisi tuzidi kuiamini Qur'ani. Hawa waliopewa vitabu mwanzo, Mayahudi na Manaswara, wanaijua Qur'ani, lakini sababu ya kuikufuru Qur'ani na kwenda nayo kinyume Qur'ani, hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu ya hasad iliyomo ndani ya nafsi zao, ndio wakafika kuambizana, wala tuuminu illa liman tabia dinakum, musimuamini yoyote isipokuwa yule anayefuata dini yenu, huyo ndiyo wa kumwamini. Musiamini Qur'ani, musimuamini mtume wa Qur'ani, musiwaamini wafuasi wa Qur'ani, waaminini watu wanaoifuata dini yenu. Wanasema haya Mayahudi hali ya kuwa wanaijua Qur'ani. Sawa? Tayib. Aya zinaendelea kusema, qul ya ahlal kitabi, sema tena Muhammad, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, lima tasudduna an sabilillahi, kwa nini munawazuia watu wasiiamini, wasiifuate, wasiitekelezee haki zake?
njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man amana, wale ambao waliokwisha kuamini tayari. Kwa nini hamuachii wawe huru kutekeleza ibada zao? Nyinyi si mshaamua hamtaki? Nyinyi si mshaamua hamtaki? Kwa nini sasa muwazuie wengine ambao wao wameamua kuikubali Qur'ani baada ya ukweli na dalili zilizo wazi? Kwa nini munawazuia hawa wasiwe huru kutekeleza ibada zao? Ya ahlal kitabi, lima, kwa faida ya nani? Kwa sababu gani? Mkiwa na malengo gani? Tasudduna, imekuja kwa fi'lu mudhari, tasudduna, kwamba tendo hili kwa Mayahudi na Manaswara ni endelevu. Hakuna hata mara moja itakayofika Manaswara wawe radhi, Mayahudi wawe radhi kutuona sisi tunaabudu kwa uhuru, kutuona sisi tunasoma kwa uhuru, kutuona sisi tunaitangaza dini ya Allah kwa uhuru. Hakuna hata mwaka mmoja wala tarehe moja itakayofika Mayahudi na Manaswara waridhie hilo. Kama tumekoroma hizi aya za Mwenyezi Mungu, kutumia hizi fiili anazozitumia Allah, Mwenyezi Mungu anatutaka tuzinduke. Hawana upenzi Mayahudi, hawana upenzi Manaswara kuiona dini yetu tunaabudu tukiwa huru. Ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, lima tasudduna an sabilillah, kwa nini munawazuia watu wasiweze kutekeleza twaa ya Mola wao? Man amana, wale walioamini. Kama kwamba haitoshi, baada ya kuwa munawazuia wasiweze kutekeleza twaa ya dini yao, tabghunaha iwaja, munaitakia dini ya Allah ionekane kuwa ni dini yenye kasoro, yenye mapungufu. Iwaja kama ni njia ionekane ina kona kona. Iwaja wanachokusudia hapa ionekane dini ya Mwenyezi Mungu ina kasoro. Ndio wakati mwingine husema Uislamu umemnyima uhuru mwanamke. Ndio wakati mwingine husema Uislamu unamnyima mirathi mwanamke. Wakati mwingine husema Uislamu unamnyima uongozi mwanamke, ili ipate kuonekana Uislamu una kasoro na una ubaguzi. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema tabghunaha, munaitakia dini ya Allah, sabili ya Allah, iwajan, ionekane muwajan, ni dini iliyo na kasoro, ni njia iliyo na korogesheni nyingi, hainyoki. Kwa nini? Ai lima tusrifuna nnasa, kwa nini munawaondosha watu an dini llahi lhaq, mukawafanya wawe mbali na dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini ya haki. Watamnauna man arada al-imana bihi, munafanya kampeni za kila aina, mnawazuia watu wasiamini dini ya Mwenyezi Mungu. Kama Waislamu hatujui, tunaona mambo yanakwenda shwari, lakini wasiokuwa Waislamu wao wana mikakati ya sisi katika dini hii tulio katika Uislamu tuingie na shaka, hata utekelezaji wa ibada zenyewe uwe na shaka. Walio nje ya Uislamu wasiingie kabisa katika Uislamu kwa kampeni wanazozifanya Mayahudi, kwa kampeni wanazozifanya Manaswara katika dunia. Tukizungumza Mayahudi na Manaswara, Tanzania hakuna. Hapa tuna makafiri, Uganda tuna makafiri, Kenya tuna makafiri, Rwanda tuna makafiri. Hakuna ahlul kitabaini katika nchi hizi zote. Ili uwe ahlul kitab ni lazima awe Myahudi na Mnaswara, yani awe Myahudi kwa ufupi. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Mayahudi wao kila uchao wako na kampeni ya kutuzuia sisi tusiweze kuitangaza dini yetu. Wakitokea watu wenye msimamo wa kuitangaza dini yetu, haraka linatafutwa jina litakalotoa uhalali wa watu hao waweze kudhuriwa mara moja. Wamepatikana Waislamu wenye siasa kali, wamepatikana Waislamu wenye msimamo mkali, wamepatikana Waislamu magaidi. Wote hao kwa dunia ni halali kuuawa. Hata wale Waislamu walio katika nchi za Kiislamu bado ndugu zao Waislamu wamewatangaza kuwa ni magaidi na wakaweza kuwadhalilisha hali ya kuwa ni Waislamu wenzi wao. Kwa sababu gani? Kampeni za Mayahudi na kampeni za Manaswara. Hujamsikia Yahudi aliyogaidi, hujamsikia Naswara aliyotangazwa kuwa gaidi, lakini magaidi wote ni watu wanaosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Hao ndio magaidi ambao wanafata dini inayoitwa al-Islam, dini ambayo asili yake ni dini ya amani, lakini magaidi makafiri wamelichukua sifa yao, wamewapachikia Waislamu, tunauana wenyewe kwa wenyewe. Tayib, ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah man amana, ay lima tusrifuna nnasa an dinillahi lhaqi watamnauna, mkawa mnawazuia man arada limana bihi, wale wanaotaka kuiamini dini ya Mwenyezi Mungu, tabghunaha iwaja, isitoshe mkawa munaitakia dini ya Mwenyezi Mungu kwa mikakati yenu na mipango yenu ionekane sabilillahi kuwa ni njia muwaja, iliyofanywa kuwa na mapungufu mengi, iliyofanywa kuwa na aibu nyingi. Aitatulubuna, mnataka antakuna tariqul mustaqimu, kuwa njia hii ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo njia iliyonyoka, as-siratu almustaqima, munataka iweje? Muwajjatan, ionekane katika sura za watu, ionekane katika fikra za watu kwamba dini hii ni dini yenye mapungufu na kasoro. Na kwa baadhi ya wale wenye imani dhaifu katika Waislamu wameshafikishwa hapo na wanaamini hivyo kwamba Uislamu unawabana katika baadhi ya mambo yao, hawako huru. Dini mashaka sana. Ukitaka kuchuma ukiwa katika Uislamu huchumi, wanasema hivyo. Ukitaka kuchuma na utajirike, uwe nje ya Uislamu, unyonge huko, uibe huko, uongeze sifuri huko, alafu sasa ndio urudi katika Uislamu ufanye ibada. Tunakwambia hizo pesa ulizoiba na kunyonga, ukirudi nazo katika Uislamu, ukifanyia ibada yoyote huku, Mwenyezi Mungu haikubali kuwa hiyo ni ibada iliyotokana na amali yako. Tayib, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu. Wadhalika, sababu ya kufanya dini ya Allah ionekane muuwaja, bitaghairi sifati rasuli, wanazibadilisha sifa za Bwana Mtume, watalbisi ala nnasi, wanawadanganyisha watu, biihamihim, kwa tuhumisho zao wale Mayahudi, anna fil islami khalalan wa iwajan, kwamba ndani ya Uislamu muna kasoro, muna aibu, muna mpindo mpindo. Mwenyezi Mungu anasema munayafanya haya Wa antum tashhadun, hali ya kuwa nyinyi wenyewe mnashuhudia kwamba mnachokifanya sio cha haki na Mwenyezi Mungu hakiridhii. Kwa nini munafanya hivyo? Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatwambia katika Suratul Anfal, wadda taifatun min ahlil kitabi, wametamani Mayahudi, wametamani Manaswara, min ahlil kitabi, katika Mayahudi na Manaswara wametamani nini? Lau yudhillunakum, kama wangelifanikiwa kuwapoteza. Hili wanalitamani sana. Lau yudhillunakum, wanatamani wawapoteze, wawapoteze. Hayo ndiyo wanayoyataka. Allah anasema wama yudhilluna illa anfusahum, kwa mikakati yao na mipango yao, kwa uhalisia hawana wanayempoteza isipokuwa nafsi zao ndizo wanazozipoteza, kwa sababu siku ya Kiyama watakwenda kulipwa kwa matendo yao. Wama yashuuruna, lakini wao wenyewe hawatambui kwamba mikakati yao dhidi ya Uislamu adhabu itawarejea wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu anatutanabahisha sisi Waislamu kwamba matakwa yao makafiri ahlul kitabaini, kwamba sisi tuuache Uislamu. Tuko pamoja eh? Tayib. Wa antum tashhaduna ay alimuna bi anna al-islama huwa al-haqq, kwamba Uislamu ni dini ya kweli, ni dini ya haki, wa dinul mustaqimu, na dini iliyokuwa haina kasoro, na dini iliyokuwa haina aibu, ni dini inayofuatana na mazingira ya wanadamu katika dunia. Mahala popote utakapokuwepo, Uislamu unaweza kuishi nao hapo popote utakapokuwa. Ukiwa mahala pasipo na maji, hata kama miaka 10 utaweza kuzaa na bado utakoga kwa tayammum, utaswali hata kama miaka 20. Ukiishi mahala pasipokuwa na chakula, pana mzoga, Uislamu unakwambia ishi na kula huo mzoga mpaka utakapoondoka hapo, usije ukafa hali ya kuwa huu mzoga upo, hata ukiwa mzoga wa binadamu mwenzio. Huo ndio Uislamu, mahala popote ulipo upo na unatakiwa uishi nao, ndio uwepesi wa Uislamu. Ndiyo maana Mtume katika hadithi nyingine akatwambia, ju'ilat liya almasjidu, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Tayib, anatuelekeza hivyo subhanahu wa ta'ala, wa antum tashhadun. Aya zinaendelea, subhana anasema wama Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, kwamba anaghafilika, kwamba hajui mimma taamalun, yale ambayo munayafanya, msije mkadhani Mungu hayajui. Wamallahu, hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, kuwa mwenye sifa ya kughafilika, kuwa mwenye sifa ya kutokufahamu, ama akawa yuko mbali hajui chochote, taamalun, katika yale ambayo mnayafanya. Maelezo haya mufasiri anatuambia ameyaleta hapa Mwenyezi Mungu tahadidun wa waidun, haya ni makamio. Sababu nuzuli ni Mayahudi, lakini ielekee aya kwa umumi, sawa eh? La bikhususi sababi, bali hii iwe kwa umumi allafudhi, kwa maana mtu yoyote popote atakapofanya jambo lolote asije akafikiria kwamba Mwenyezi Mungu bighafilin, hafahamu amma taamalun, akawa hafahamu na yale ambayo nyinyi munayafanya. Mwenyezi Mungu anayafahamu vizuri sana. Sawa. Wa kulla insani Alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mtu anatembea na memory card. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, tahdidun wa wa'idun. Anasema mfasir, waqad jamaa alyahudu wan-nasara. Utaona katika aya hizi Allah anatufahamisha kwamba Mayahudi na Manaswara wamekusanya alwasfaini, wamekusanya sifa mbili. Sifa ya kwanza aldhalal, wao wenyewe wamepotea. Sifa ya pili walidhilal, kazi yao kuwapoteza watu wengine. Wao wenyewe wamepotea, lakini hawakutosheka na kupotea kwao, wanawataka na watu wengine wapotee na wao. Sifa za Mayahudi na Manaswara hizo, kama asharatil ayatani alkarimatani, kama zilivyoashiria aya mbili tukufu. Faqad kafaru bil islami, Mayahudi na Manaswara wameukataa Uislamu. Thumma saddu nnasa, kisha wanawazuia watu anidukhuli fihi, wasiingie ndani ya Uislamu. Biilqai shubhati washukuki, kwa kuingiza mambo ya shubha na mambo ya shakashaka, fi qulubi dhaafati minan nas, katika nyoyo za wale waumini walio dhaifu. Wanatia shaka na wasiwasi. Mpaka leo Uislamu ukitajwa katika baadhi ya nchi nyingine kama kwamba inaonekana ni dini ya magaidi, ni dini ya watu wasiokuwa na huruma, ni dini ya waliokuwa watu hawatambui upole. Inafahamika hivyo. Hilo limeandaliwa, halikuota kama wanavyosema wazee wetu kama uyoga. Limeandaliwa, lina mkakati maalum. Mikakati yao mingi sana, mikakati yao makafiri ni mingi sana. Wakati mwingine ukiisomesha katika darsa kama kwamba nchi inaweza ikakuona unapingana na wao, kwa sababu nchi tayari mambo yao makafiri wameshayakubali. Wewe ukiyasema inaonekana kama unakusudia kuipinga nchi, kumbe wala huna upinzani na nchi, kwa sababu wewe uko umo. Ikiharibika nchi na wewe umeharibikiwa. Ikiwa hakuna amani katika nchi na wewe huwezi kukaa ukasoma wala ukafanya ibada yoyote. Lakini ukiyazungumza yale ambayo makafiri wameandaa, inaonekana kama kwamba wewe ni mkorofi. Sio hivyo, lakini makafiri si wema. Makafiri si wema. Makafiri hawatoi msaada usiokuwa na malengo, na malengo yenyewe sio kutunufaisha sisi, bali wanufaike wao katika msaada wowote ule unaouona makafiri wanatoa, na hasa wanapoiona hii ni nchi ya Kiislamu na watu wake ni wanyonge, wakapeleka msaada, wana malengo yao makafiri. Tuko pamoja eh? Aya zinaendelea, wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu. Subhana anarudi kuzungumza na waumini. Miongoni mwa hao waumini insha Allah, na sisi ni miongoni mwao. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anataka tumsikilize, anataka azungumze na sisi, atupe maagizo yake, na kama waumini hatuna khiari katika kuyapokea maagizo yake na kuyafanyia kazi. Allah tabaraka wa taala anatuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio sifa ya imani, mulio na sifa ya imani. Aliyokuwa hakukaa sawa, maana yake akae sawa sawa. Mfalme anataka kuzungumza na watumwa wake.
Lazima watumwa wakae sawasawa, kama ilivyokuwa amiri jeshi mkuu anataka kuzungumza na majeshi yake, askari wote wanakaa tayari tayari kusikiliza amiri jeshi mkuu anataka kuzungumza nini. Allah ndiyo amiri jeshi mkuu wa jeshi la waumini. Allah ndiyo muumba wa waumini. Allah ndiyo Bwana mtawala wa waumini. Anazungumza na sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, watu wa la ilaha illa Allah, wafuasi wa Mtume Muhammad, waaminifu wa kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba, ikitokea nyinyi waumini kuwatii Mayahudi, kuwatii makafiri. Hapa Mungu amezungumza fariqan, kundi katika Mayahudi, kundi katika Manaswara, alladhina utul kitaba. Ikitokea nyinyi kuwa chini ya twaa ya Mayahudi na Manaswara, kitakachotokea nini? Yarudukum baada imanikum kafirin. Kitakachotokea ni kwamba lazima wawatoe katika Uislamu. Allah aliyetuumba anatuambia hivyo, eh? Anajua, anazungumza na sisi waumini, tuko hapa msikitini, kwamba isije ikatokea waumini wakawa chini ya twaa ya ahlul kitab, wakawa chini ya twaa ya manaswara na mayahudi katika masala ya imani yao, katika masala ya dini yao, katika masala ya utekelezaji wa ibada zao, wasikubali hata mara moja kuwa katika twaa ya ahlul kitabi. Sawa? Kwa nini Mwenyezi Mungu, mboni unatutahadharisha sisi tu waumini? Anasema ndiyo, kama mtafanya hivyo, yarudukum baada imanikum kafirin. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, mkija mkafanya hivyo, hao watawarejesheni baada ya kuwa mshaamini, watakurejesheni katika ukafiri. Waislamu wenzangu, si lazima kuturejesha katika ukafiri tukabatizwa na kubadilishwa majina. Tunaweza tukaachiwa majina yetu yale yale, Shahran, Hikman, Hamzan, Shaaban, Fardan, mkawa na majina mazuri, lakini mfumo wenu ukawa mbali kabisa na Uislamu, mkawa mnafata mfumo wa wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano, katika zile nchi za Kiislamu hakuna kikwazo kinachowazuia. Kwa nini isiwe mapumziko siku ya Jumaa Alhamis na Aljumaa? Kwa nini isiwe mapumziko siku hizo wakati nchi zenyewe Waislamu ni wengi? Kwa nini isiwe hivyo? Lakini ikija ikatangazwa hivyo katika hizo nchi ambazo Waislamu wengi, itakuja kuonekana nchi hiyo ni ya kidini, na kwa maana hiyo misaada itakuwa haipewi na itatengwa, na maadui watakuwa hapo ndio nyumbani kwake magaidi, eh? Nchi hiyo itakuwa inafundisha magaidi. Ili tubakie tusiwe magaidi, lazima twende wanavyotaka ahlul kitabaini. Unafahamu vizuri? Tayib, ya ayyuhalladhina amanu. Maelezo haya jamani, Mungu ananong'ona na wapenzi wake. Haya maneno anayanong'ona baina yake na sisi, anatuambia mlioamini, in tutiu, in ya sharti, in tutiu fariqan, ikiwa mutalitii poti, minalladhina utul kitaba, la wale waliopewa kitabu, ay in tutiu taifatan min ahli alkitabi, jawabu ya in ya sharti, yarudukum baada imanikum kafirin, watawarejesha Baada ya kuwa alhamdulillah mulikuwa waumini, watawarejesha murudi katika ukafiri. Leo nani anaona uzito kukopa mikopo ya riba? Mambo ya makafiri. Nani anaona tabu leo kucheza michezo ya bingo? Michezo ya bingo si tunacheza katika masimu kule, katika TV wanaonyesha sijui 50 sijui ngapi. Tunacheza, ni mambo ya kawaida sasa hivi. Nani anachukia kujengwa ulevi katika mtaa wake? Kibali cha kujenga hiyo baa kinatolewa na mtu ye mwenyewe, ukifika wakati wa adhana anakuja msikitini, unaswali nini? Alafu eti unataka watoke watu wa meli nne wakapinge kujengwa baa katika mtaa wao. Aliyetoa kibali nani? Na wala usipate tabu kwenda kupinga. Huyo aliyetoa kibali ndo atakayepinga yeye mwenyewe. Ukapinge nini? Tayib, yarudukum, watawarejesha baada imanikum, baada ya kuwa tayari mshakuwa waumini, kafirin, mtarudi muwe makafiri Ayusayirukum, watawabadilisheni kafirin, baada an hadakumullahu liliman, baada ya kuwa Allah alishawapa hidaya mukawa waumini, watawarejesha. Walkhitabu, mazungumzo ya asli ya aya yalikuwa wanazungumzwa al-Ausu wal-Khazraju, makabila mawili ya Waarabu wa Madina, ambao hawa walikuwa maadui kwa kipindi kirefu sana kwa sababu ya kugombanishwa na makabila mawili ya Kiyahudi kule Madina, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Tumefahamiana? Tayib. Al-Aus wal Khazraju idh kana al-yahudu, kwa vile walikuwa Mayahudi, yuriduna fitnatahum, wanataka kuwafitini wagombane tena baada ya kuwa wameshapatana, kama fi sababi nuzuli, kama ilivyokuja katika sababu nuzuli. Sababu yenyewe walikuwa mtu mmoja wa kabila la Ausi, mmoja wa kabila la Khazraji, wameanza maskhara maskhara, akapita Myahudi akawaona, he, leo Khazraji na Ausi wamekaa pamoja wanazungumza. Akaja yeye kwa sababu ya choyo Myahudi akawakumbusha yaliyokuwapo kabla ya Uislamu, namna walivyokuwa hawapendani. Mwisho wakataka kuuana mpaka akenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, anatuambia hivyo. Alafu aya zinaendelea, wa kaifa takufuruna, vipi nyinyi waumini Waislamu murudi katika ukafiri, wa antum, hali ya kuwa nyinyi, tutla alaikum ayatullah, kitu cha kwanza ambacho kitawazuia msiende katika ukafiri ni aya za Mwenyezi Mungu zikiwa zinasomwa. Kaifa takfuruna, vipi mtakufuru, wa antum, ili hali nyinyi, tutla alaikum, zinasomwa juu lenu, ayatullah, zinasomwa aya za Mwenyezi Mungu. Kumbe aya za Mungu ndiyo ngome kubwa ya kutufanya sisi makafiri wasitupeleke katika Uislamu. Ndiyo maana unaziona kampeni zimekuwa kubwa mpaka masomo ya dini yakatolewa katika masomo ya sekula ili watu wasijue dini. Mpaka sasa hata hivyo vyuo vyenyewe vinayumba, mguu ndani mguu nje, mabalaa yote yanapelekwa huko vyuoni. Subhanallah! Kumbe malengo hawataki isomwe Qur'ani. Kwa sababu gani? Mayahudi wanajua kama watakuwa bado na Qur'ani yao hawa hatuwezi kuwatoa huku. Shafahamu?
Hizi aya uzielewe vizuri, pamoja na kwamba hatuna ufasaha wa kuzieleza, lakini zielewe vizuri. Mungu anasema wa kaifa takfuruna, vipi nyinyi waumini murudi katika ukafiri, wa antum, ili hali nyinyi, tutila alaikum ayatullah, zinasomwa kwenu aya za Mwenyezi Mungu. Maana yake kama hazisomwi aya za Mungu, sisi kurudi katika ukafiri ni jambo jepesi sana, eh? Kwa hivyo hilo makafiri wamelijua, hilo wamelifahamu makafiri, lakini sisi wenyewe hatuelewi maskini. Na kwa hakika Uislamu unaondoka kwa sababu masomo ya dini yamekosa nafasi. Watoto wote wenye akili ndio wanaopasi form 4, ndio wanakwenda kidato cha 5 cha 6, wanakwenda chuo, ili hali huko kote hakuna tena masomo ya dini. Wakirudi wanarudi hawana dini. Wakiingia ofisini wanaingia hawana dini. Akishika bunduki anashika hana dini. Akipewa ofisi anapewa hana dini. Kwa hivyo lolote lile anaweza akafanya kwa sababu hana rimoti. Na rimoti ya mwanadamu ni dini yake, Waislamu. Unaweza kukutukana mtu, unataka ukamtukane, midomo unayo, unasema a, Mtume kasema mtu atakaye kutukana kama hujamlipiza analipiziwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We unanyamaza. Ushafahamu? Huo ndio Uislamu. Qur'ani tutla alaikum, zinasomwa juu lenu ayatu za Qur'ani, ayatullah. Alafu jambo la pili, wafikum rasuluhu, na kati yenu munaishi na mtume wake. Vipi nyinyi mutoke katika Uislamu ili hali munaishi na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Leo Mtume Muhammad hayupo, lakini mafunzo yake yapo. Na mtume anapoondoka katika dunia anazungumza na maswahaba wake, jamani, ninakwenda zangu, lakini ninawaachieni vitu viwili, intamasaktum bihima, kama mtavikamata, falan tadhillu abada, hamtapotea milele. Kitabullah wa sunnati. Riwaya nyingine wa ahlu baiti, Sawa. Tayib, anatueleza hivyo Mwenyezi Mungu, wafikum rasulullah inkarun wa istibadun, ay kaifa yatatarraku ilaikumul kufru, vipi utapenya kwenu nyinyi ukafiri, walhal, ili hali anna ayati llahi, aya za Mungu, la tazalu, hazijaacha, tatanazalu alaikum, zinashuka juu lenu, wal wahya, hali ya kuwa wahyi lam yanqati, bado haujakatika, wa rasulullahi, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hayyun baina adhhurikum, yuko hai mnaishi naye, vipi mtapotezwa? Maelezo haya anayasema Allah subhanahu wa ta'ala, Tayib, katika suratu Al-Anfal subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru, wale waliokufuru, kwa maana Mayahudi, Manaswara, washirikina, baadhuhum, baadhi yao, auliyau baadhi, ni marafiki kwa wenzi wao. Usiangaishwe na majina, Sisi sijui jua la mchana, sisi sijui jua la asubuhi, sisi sijui jua la usiku, sisi sijui mlima wa moto. Umefahamu? Usiangaishwe na majina. Makafiri wote ni kitu kimoja. Makafiri wote ni kitu kimoja. Ndio anavyotusimulia Allah, hatuyazui. Anatuambia walladhina kafaru ba'dhuhum awliyau ba'dhin, baadhi yao ni wao kwa wao kitu kimoja. Anatuambia Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia tuwaangalie kwa jicho la hadhari, tusiwapende makafiri, Tusiwatii makafiri. Illa tafalu, kama hamkutekeleza amri hii ya kutokuwatii makafiri, ya kutokuwapa thamani makafiri, kama hamkutekeleza amri hii, mkawaweka mbali, mkawatenga makafiri, mkawa hamna habari nao makafiri, ikiwa hamkulitekeleza hilo, Allah anasema takun fitnatun fil ardi, hapa duniani patakuja kuwa fitna kubwa ikiwa makafiri ndio watakuwa na nafasi, wa fasadun kabirun, patakuwa na fisadi kubwa kama makafiri ndio watakaoikamata dunia. Wanaweza kulitengeneza jambo lolote kwa ajili ya maslahi ya wachache kati yao. Allah anatuambia hivyo, Anatuambia illa tafalu, kama hamkufanya hilo, tafaluhu, kama hamkulifanya hilo. Lipi hilo alilotutaka Mwenyezi Mungu tusiwatii makafiri, Kama hamkulitekeleza hilo, takum fitnatun fil ardi, hapa katika dunia patakuwa na fitna kubwa, kwa sababu Uislamu ndio unaobeba amani ya dunia. Asikwambie mtu hapo unaposikia pana amani, pana amani, kwa sababu pana Waislamu. Pana Waislamu ndio pana amani. Waweza ukasema mboni nchi za Kiislamu zimevurugika? Naam, wale Waislamu walikwenda wakawakumbatia wasiokuwa Waislamu, wakawaamini. Mnamwacha Gaddafi atawale katika Libya kama nchi ya babake, wakati nchi ilikuwa ya salama, ilikuwa ya amani, imepiga hatua kubwa, inaweza kukopesha hata nchi zake. Libya kinchi kidogodogo, lakini baadhi ya Waislamu waliokuwa madhaifu wakenda wakatiwa vijiti vya masikio na wazungu. Subhanallah, leo Libya iko wapi? Kwa hivyo Libya imekosa amani baada ya kuondoka Uislamu. Nchi zote, Iraki hivyo hivyo, Syria hivyo hivyo, na nyingine nyingi ziko hivyo hivyo, lakini dunia inakuwa katika salama kwa sababu ya kuwapo Uislamu. Kama hakuna Uislamu, mwenye nguvu ndio mwenye haki. Sawa, eh? Fahamu hivyo. Na ndio maana makafiri Uislamu wanauchukia kwa sababu unawabana. Sababu ya kuuchukia Uislamu unawabana. Kwa hivyo illa tafaaluhu, al-Anfal, illa tafaaluhu, kama hamkufanya nilivyowaelekeza, Allah anatuambia takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun, na uharibifu mkubwa sana. Katika Al-Baqara anatuambia ndiyo, wadda kathirun min ahli alkitabi law yarudunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Tayib, Subhanahu wa ta'ala anatuambia waman ya'tasimu billahi, waman ya'tasimu billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mtu yoyote atakayeshikamana na dini ya Allah, kushikamana na dini ya Allah mwenzangu katika imani, sio mara umekufuru, mara umezini, mara umelewa, mara umefanya lile. Hapana, shikamana na dini ya Allah. Ikitokea bahati mbaya ya kuteleza, iwe kama mwanadamu, haraka rudi kwa Allah utubie. Hakuna aliye mkamilifu, lakini usikusudie kumwasi Allah. Huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi. Akiamua pale unapoasi kumwasi Allah, ayafunike macho yako usione tena, unaonaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, mikono yako isinyanyuke tena, ipooze, unasemaje? Akiamua pale unapomwasi Allah, miguu yako ipooze, unasemaje?
Akiamua pale unapomwasi Allah, umekutana na mwanamke, alafu Mungu akaamrisha viumbe wawili wale waliokutana baina ya siri ya mwanamme na siri ya mwanamke visigandukane, unasemaje? Muogope Allah, muogope Allah. Ana uwezo wa kuchukua hatua ya kila namna anayoitaka. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeiweza adhabu ya Allah jalla waala. Tayib, waman ya'tasimu billah, atakayeshikamana na dini ya Allah faqad hudiya, huyo mtu asiwe na shaka, ameongozwa, ameongolewa, ameelekezwa ila siratin mustaqim, kuelekea katika njia ya sawasawa, njia iliyonyoka, njia ambayo Allah ametutaka tumuombe katika kila swala, katika Suratul Fatiha tumuombe ihdina siratal mustaqima, siratal ladhina an'amta alaihim, an'amta alaihim minas siddiqina, ndio alafu washuhadai, alafu wasalihina, sijui aya kama hivyo wa hasuna ulaika rafiqa. Mungu anatuelekeza sasa, anatuambia mwenye kuikamata dini ya Allah asiwe na wasiwasi na shaka. Faqad hudia, huyo mtu ameongozwa ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Aiman yatamassaku bidinihi alhaqi alladhi bayanahu, ameiweka wazi Allah biayatihi, kwa aya zake mbalimbali, ala lisani rasulihi, kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad. Faqad ihtada, huyo mtu ameongoka ila aqwami tariqa, katika njia ya sawasawa. Wa hiya tariqu, nayo ni njia almuwasilatu, inayomfikisha mwenye kuifuata ila jannati naim, inamfikisha katika pepo zenye neema. Hakuna njia nyingine itakayomfikisha mtu peponi kama si Uislamu. Mtu yoyote aliye nje ya Uislamu hatoipata pepo, hata kama zitapigwa kwaya, hata kama itaimbwa mwimbo, kalale sana peponi, nenda upokewe kwa mikono ya huruma, imba utakavyoimba. Walakin man mata kharija alislam, atakayekufa nje ya Uislamu, fannaru mathwahu, moto ndiyo makazi yake. Sawa. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, Allah anasemaje? Falahum adhabu jahannama walahum adhabu lhariqi. Moto tu, moto wa Islam. Ukiwa nje ya Uislamu hakuna kupata radhi za Mungu na pepo yake, hakuna. Ndio maana Mungu akatusisitiza wala tamutunna illa wa antum Tayib, tumalizie ila siratin mustaqim. Aya zinatueleza hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi mlioamini, agizo lingine, mcheni Allah inavyostahiki kupewa heshima yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haqqa tuqatihi, japo amri hii ni nzito sana, maswahaba wenyewe walitetema ile haqqa tuqatihi, anavyostahiki Allah ni ugumu sana kuweza kufikia. Mwenyezi Mungu akaileta aya, ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu mwisho wa uwezo wenu, fanya juhudi namna unavyoweza katika kutekeleza amri za Mola wako, yakimbie ya haramu mwisho wa uwezo wako. Tayib, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ay ittaqullaha taqwa haqqa, ay haqqa taqwahu, kwa ukweli inavyopasa kutiiwa Allah. Ibn Mas'udi anatuambia haqqa tuqatihi maana yake huwa an yutaa fala yusa, atiiwe Allah Asiasiwe, wa an yudhkara fala yunsa, adhukuriwe asisahauliwe, wa an yushkara fala yukfar, ashukuriwe asikufuriwe. Hiyo ndio maana ya haqqa tuqati kwa tafsiri ya Ibn Mas'udi. Wal muradu bil aya haqqa tuqatihi ay kama yahiqu an yutaqa, an yuttaqa, kama yahiqu an yuttaqa, kama inavyostahiki yeye Allah kuchewa. Wadhalika, na hii haqqa tuqatihi bijitinabi jamii maasihi, Muislamu lazima ajiepushe na maasi ya Allah yote, asikusudie kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, asikusudie, asifikirie kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wala tamutunna, Allah anatoa agizo Waislamu, msije mkafa, msije mkafa. Kama ingelikuwa tunazungumza sisi wanadamu, ungesema usikubali, usikubali kufa ila ukubali kufa wa anta muslimu, hali ya kuwa wewe ni nani? Muislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa kweli uwezo wa kusema mimi nataka nife Muislamu, uwezo huo sisi hatuna. Lakini maana yake nini? Ai tamassaku bil islam, maana ya aya, nyinyi mnatakiwa mshikamane na Uislamu. Ukienda kazini shikamana na Uislamu, ukiwa polisi kuwa na Uislamu, ukiwa mwanajeshi kuwa na Uislamu, ukiwa usalama kuwa na Uislamu, ukiwa waziri kuwa na Uislamu, ukiwa katibu mkuu kuwa na Uislamu, ukiwa diwani kuwa na Uislamu, ukiwa sheha ishi na Uislamu. Ndio maana ya tamasaku, kwa sababu umauti wakati wowote unaweza ukakufika. Sasa ukiwa Muislamu mahala popote ulipo, maana yake utakufika umauti hali ya kuwa wewe ni nani? Ni Muislamu. Usiwe sawa na wale wanaosema hapa niko kazini, habari za Uislamu usiniletee. Maana yake wewe hapo unakuwa uko nje ya Uislamu, si ndio eh? Kama unavyoitengeneza ofisi yako ikawa nzuri, umeweka mazulia, huingii na viatu vyako vya moka unaweka kule. Kuna baadhi ya Waislamu ndio hivyo hivyo, wakiingia ofisini Uislamu wanauacha pale. Umefahamu eh? Huko tena akiingia sekretari huko hata kushikwa matiti ni halali. Umetia rangi ya mkono leo. Mzee anajifaidi huko, ananawa yeye kwanza. Na kwa kuwa kashikwa na bosi, ai bosi we, ndo anajiacha bosi naye. Pumbavu. Tayib, ndiyo maana tamasaku bil islam wa adhu alaihi bin nawajid. Uislamu utafuneni kwa magego, utafuneni Uislamu kwa magego, usije ukawapuruchuka mahala popote pale. Tayib, wa'adhu alaihi bin nawajid hata yudrikukumul mautu, mpaka uwawahi na kuwadiriki umauti. Wa antum ala tilka alhal, na nyinyi mkiwa katika hali hiyo ya Uislamu. Fatamutuna ala alislam, hapo ndio mtaweza kufa katika Uislamu eh? Walmaqsudu alamru biliqamati ala alislam. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Agizo jingine wanaloagizwa waumini hapa, wanatakiwa washikamane na dini ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wote. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, musifarikiane katika masala ya msingi ya dini, msifarikiane. Tofauti ya kuja katika masala ya ufahamu katika furui, hilo haliepukiki eh? Ndio maana zikawepo madhhab, na zile madhhab zimetokana na ufahamu tofauti tofauti wa maswahaba eh? Maswahaba, huyu hadithi kaifahamu hivi, huyu kaifahamu hivi, ndio ukapatikana tofauti katika ufahamu wa furui. Lakini katika misingi ya asli ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatuambia wala tafarraqu, msifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, Aitamassaku bidinillahi wa kitabihi, na kitabu chake Allah, jamian wala tatafarraku, msifarikiane anhu, kuhusiana na masala ya dini, wala takhtalifu, msikhtalifiane fi dini, kama ikhtalafa man qablakum, kama walivyotofautiana waliotangulia kabla yenu, minal yahudi wan nasara. Nyinyi Waislamu msiwe hivyo. Katika masala ya msingi, nguzo za Uislamu, shahada, haki ya Mtume, Qur'ani na kadhalika, hivi ni vya msingi, msitofautiane. Tumefahamiana? Lakini mafunzo yaliyokuja tashahudi, huyu kapokea riwaya hii, huyu kapokea riwaya hii, huyu kapokea riwaya hii. Tashahudi tu ina riwaya tatu na zote hadithi sahihi. Kwa hivyo huyu akiishika hii, huyu akiishika hii, huyu akiishika hii, ikhtilafu kama hizi hazina matatizo. Shafahamu? Ikhtilafu, mmoja kashika kifua, mikono yake kaweka juu ya shingo huko, mwingine kashika kifuani, mwingine kaweka katika tumbo, mwingine kaachia kabisa. Ikhtilafu kama hizi zisitupeleke tukatukanana na tukakufurishana. Hizi ni ikhtilafu katika furui, hizi hazina tatizo. Sawa Waislamu, eh? Tai, wala tafarraku. Mungu anatuagiza tusifarikiane. Wadhkuru ni'matallah, ikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alaikum, alizowaneemesha juu lenu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui, wanakusudiwa Ausi na Khazraj, Pale mlipokuwa maadui, faallafa baina kulubikum, Mwenyezi Mungu akazizoesha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahatum bini'matihi ikhwana, hatimaye mkawa kutokana na neema za Mwenyezi Mungu mkawa ndugu, mnapendana, mnateteana, sawa eh? Mnashirikiana, mnasaidiana. Hayo ndiyo maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, anatuambia. Tayib, tunasoma katika sura gani? Suratul Anfali. Subhanahu wa taala anasema katika Suratul Anfal, wa in yuridu, ikiwa watataka Mayahudi au Manaswara, an yakhdauka, kukufanyia khadaa wewe mtume, kuwafanyieni khadaa nyinyi Waislamu, fa inna hasbuka Allah, usiwe na wasiwasi, wewe anakutosha Allah, mtegemee Allah katika ofisi yako, mwakilishe Allah. Ukiondoka mkabidhi Allah. Mwenyezi Mungu, mimi ninaondoka, ofisi yangu asije kufanya mtu upumbavu wake, eh? Soma tu inna anzalnahu katika pembe ya ile ofisi yako ndani mule, wakati unaondoka, inna anzalnahu pale, inna anzalnahu pale, inna anzalnahu pale, inna anzalnahu hapa, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, nakukabidhi ofisi yangu, mimi nakwenda zangu. Shafahamu? Hasbuka Allah, anakutosha Mwenyezi Mungu, kwa maana akutoshe Allah. Usende ukatafuta mihirizi huko ukadhani ndio ulinzi, anakutosha Allah. Ushafahamu eh? Wakakuletea watu vibwengo bila we mwenyewe kujua, ukaambiwa nenda ukalipande chupa nyumbani mwako limejaa damu, alafu unaambiwa ulifukize kila wiki. Baada ya miezi mitatu lishageuka kibwengo, linafyonza watoto wako. Watoto wako wanakuja kugundua baadaye, mzee mwanga, kumbe wala hukukusudia kuroga, ulikwenda kutafuta mwenyewe ulinzi eh? Nikomae nyumba yangu iwe salama. Basi Mungu anamwambia mtume wake hasbuka Allah, anakwambia na wewe hasbuka Allah. Mungu anakutosha, mtegemee yeye. Sawa. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi, ni yeye ambaye amekusapoti kwa kupa ushindi katika sehemu mbalimbali, wa bilmuminina, na kuwa pamoja na wategemee waumini wenzako, hao ndio wenzio. Tuko pamoja. Napopataka Wa allafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu ndio aliyezizoesha baina ya nyoyo za waumini. Anamwambia mtume wake, lau anfakta, lau ungelitoa, ma fil ardi jamia, vote vilivyomo katika ardhi, kuwapa hawa na hawa ili wazoeane wawe kitu kimoja. Ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuwafanya wawe kitu kimoja. Walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwachanganya Ausi na Khazraj. Na hapa kwetu kuna Ausi na Khazraj. Ni Uislamu ndio unaowafanya angalau waozeshane, angalau wanunuliane. Lau si kama hivyo, dunia ilishakusudia kuwagawa. Mmefahamu sijui? Dini ndiyo inayoweza kuwakusanya watu pamoja, hakuna kitu kingine chochote. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, lau alafta, kama lau amfakta, lau ungelitoa ma fil ardhi jamia, mali zote zilizomo katika dunia, alafu ukasema huyu na huyu wamegombana, chukueni mali hizi muwe kitu kimoja. Wangelipokea mali, lakini ndani ya nyoyo zao wako vile vile. Lakini dini ilipokuja iliwasahaulisha yote yaliyopita, walipoambiwa innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Umezaliwa Pemba, ndugu yako aliozaliwa Makunduchi, aliyozaliwa Makunduchi ndugu yake aliozaliwa Matemwe, aliyozaliwa Matemwe ndugu yake aliozaliwa huku wapi namba 7, aliyozaliwa namba 7 ndugu yake aliozaliwa wilaya ya Kati. Hapana kugawiwa na dunia. Innamal mu'minuna ikhwa. Lakini dunia leo imetufikisha kafiri, unamuona ndugu yako kwa sababu mnachezea wote Simba, si ndio bwana? Simba yetu bwana, huyu mwanachama hai Simba bwana, ukimwacha Mo yeye ndio kadi namba 2. Nini Mo? Nini Simba? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum, ondoeni madudu yenu katika udugu wenu uweze kuendelea. Sawa eh? Kwa hivyo Uislamu ndio wenye uwezo na pawa ya kuwafanya watu wawe mahala gani? Wawe pamoja eh? Hakuna imani nyingine yoyote au mtaji mwingine wowote. Mimi nakutangazia hivyo kwa maneno ya Allah, hakuna anayeweza kutufanya tuwe kitu kimoja kama hivi tulivyo. Mie kwetu Rufiji chogo ladhi, umefahamu? Nyie kwenu hapa Unguja, alhamdulillah tuko pamoja hapa, si kitu kingine isipokuwa ni nini? Uislamu. Tuko pamoja eh? Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam anfakta lau anfakta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun, kwa sababu Mungu uwezo anao. Mfahamu? Mungu uwezo anao. Kwa hivyo Mungu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum in kuntum a'daa, if kuntum a'daa, mulikuwa maadui hivyo Ausi na Khazraji, fa'alafa baina qulubikum, akazizoeza nyoyo zenu, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, hatimaye kwa neema za Allah mukawa ndugu eh? Kuna neema ya Allah Uislamu, lakini neema ya Allah nyingine ni Mtume Muhammad. Ujio wa Mtume Muhammad uliwafanya watu wawe kitu kimoja eh? Fa asbahatum bi ni'matihi. Safahamu Mtume Muhammad ni neema kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, Mungu amewaneemesha waumini kwa kuwapelekea mtume. Kwa hivyo ni Mtume Muhammad ni neema. Mtaani watu wakigombana wamkumbuke Nabii Muhammad kuwa ni neema. Sawa, amekuja kuwaunganisha watu, kuondoa mifundo. Allahu akbar. Ya akramal khalqi, ewe mtukufu na mbora wa viumbe, Nani nimkimbilie wakati wa matatizo makubwa siwaka? Sina mwingine wa kumkimbilia isipokuwa wewe. Sheikh Muhammad Al-Busir anatuambia Mtume Muhammad ndiyo kimbilio letu la kumwambia Mwenyezi Mungu, yani Mtume tuombee kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio akatuambia katika sura nyingine, kama watu watazidhulumu nafsi zao, thumma jauka, wakakujia wewe ukawatakia msamaha na wao wakataka msamaha kwa Allah, la wajadullaha tawwabar rahima. Huyo ndio Mtume Muhammad, ni neema. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, mmekuwa ndugu. Tumalize haraka, muda umekwenda sana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kwa uadui mliokuwa nao mulikuwa pembekezoni mwa shimo la Jahannam. Lau mngelikufa katika hali ile, maana yake nyinyi ni motoni. Anawaambia Ausi na Khazraji. Maneno haya tunayapeleka kwa Ausi na Khazraji ni kwa sababu nuzuli al-aya, lakini walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Hata sisi kama tutatengana kwa sababu ya timu zetu za mipira, kwa sababu ya dunia yetu, hatuendeani mazikoni, hatuozeshani, hatuuziani maduka, hatusemeshani, hatutambuani mitaani kwa sababu ya dunia, Mungu anatuambia wakati huo tutakuwa pembekezoni mwa nini? Mwa shimo la Jahannam. Ili tusiwe katika shimo la Jahannam, tuikumbuke neema ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu au neema ya Mwenyezi Mungu ya kuja kwa Mtume Muhammad. Sawa? Kwa neema hiyo Allah anatuambia fa anqadhakum minha, akawaokoa Mwenyezi Mungu na adhabu ya moto. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, hivi hivi ndivyo atakavyoendelea Allah kuwawekea wazi na kuwabainishia dalili zake, hoja zake, mafunzo yake, la'allakum tahtadun. Madhumuni makubwa Mungu anataka muongoke. Madhumuni makubwa Mungu anataka, nataka munijibu na nyie tumalizie pamoja. La'allakum tahtadun. Madhumuni makubwa Mungu anataka nini? Tuongoke. Haya ndiyo anayoyakusudia Allah tabaraka wa taala, na mashaitani wanataka kinyume na hivyo, hawataki kuona tunaongoka. Kwa hivyo tufuate aya za Allah, tufuate sunna za Mtume, tufuate Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiisifu Qur'ani ambayo ametuachia wakati anaondoka, anasema al-Qur'anu hablullahi al-matin, Qur'ani hii ni kamba ya Mwenyezi Mungu madhubuti. La tanqadhi ajaibuhu, ajabu zake Qur'ani hazimalizi. Ni kwamba wanaoisoma Qur'ani ndio wana mapungufu, lakini Qur'ani ina ajaib, ina ajaib Qur'ani. Nyumbani kwako wanakuja komba uwajui hata waliko. Kama kweli ni muumini wa kweli, ukaisoma Qur'ani angalau surati al-Baqara ukamwagia maji juu ya paa lako, wallahi hajikomba wala kibwengo akakaa kule juu. Lakini unaweza ukaisoma hata mara 1000, kwa sababu wewe unayoisoma ni lile jitu lililopewa silaha lakini joga. Umefahamu? Mtu anaweza akapewa AK47 mnaiita, sio ile inayovaliwa na kanda ile, shafahamu? Lakini akiwa mtu wenyewe joga, utakuja kumnyang'anya hapo hapo alipo, anacheza cheza tu, hawezi hata kufatua. Umefahamu bwana? Na unamtishia kabisa, ukijaribu kufatua hiyo unasogea, unakwenda kumnyang'anya, kwa sababu bunduki anayo jitu gani? Jitu joga. Kwa hivyo Qur'ani ni silaha madhubuti yenye nguvu, tunaweza kupiga popote pale, hata jabali tunaweza tukalipiga likamunyuka likabomoka, tunaweza tukaangusha ghorofa, tunaweza tukaangusha jini akaanguka na akaungua, wallahi. Lakini Qur'ani hivi sasa iko kwa majitu majoga, kwa maana hawaiamini Qur'ani yenyewe. Ndio unamsomea kibwengo aondoke yeye, alafu anakuuliza ushamaliza? Hujawahi kupata mtihani wewe? Kibwengo unamsomea kabisa, alafu akuuliza ushamaliza? Kibwengo aulize mbele ya mtu anayesoma Qur'an.
Tulisoma kule katika Al-Kabair, bwana mmoja alikwenda katika mji mmoja kule Syria, au kama nimesahau Allahu a'lam, lakini alikwenda katika ile nyumba akafikia pale, watu wakamwambia, wewe nyumba hiyo kesho hutoki ukiwa hai, utakufa tu. Kaambia mimi ndio nyumba hii ninayoitaka. Tatizo nini? Kuna jini mbaya sana humo. Sasa hiyo ndio ninayoitaka mimi. Naam, bwana mkubwa alipolala kule kufika time, bwana mkubwa kaja, haonekani nyayo wala haonekani kichwa, anamuona sehemu ya katikati tu. Basi bwana mkubwa alichukua Ayatul Kursi tu, alipofika wala yauduhu hifdhuhuma, aliganda hapo hapo, wala yauduhu hifdhuhuma, aliganda hapo hapo. Basi baadaye kapotea yule mtu. Ilipofika asubuhi, yule bwana kaamka, anakuta limekusanyika jivu, kashaungua yule jini. Ayatul Kursi aya moja na kafika wala yauduhu hifdhuhuma. Maneno ya Allah yalivyo mazito, lakini maskini AK47 iko katika mikono ya majitu majoga. Mfahamu? Sie tunamalizia hapo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Madhumuni makubwa, Mungu anataka tuongoke. Ya Rabbi, tunakuomba ututhibitishe katika uongofu. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe tulikoteleza. Ya Rabbi, tunataka tufe kama ulivyotuagiza, wa antum muslimun. Ya Rabbi, kubwa tunalokuomba radhi zako tukaingie peponi. Tunaomba na wazazi wetu, tunaomba na ahali zetu, tunaomba na watoto wetu, ya arhamar rahimin, na ndugu zetu Waislamu kwa ujumla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.